Leo tarehe 29 Septemba, kanisa tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli, malaika wakuu. Ikumbuke kwamba kati yetu sisi wanadamu na Mungu wapo, naweza kusema washenga ambao Mwenyezi Mungu hupitisha misaada yake kupitia wao ili tufikie sisi, na sisi tunamuomba kupitia wao tupate fanaka, neema na baraka na kila tunalohitaji. Kati yetu na Mungu wapo makuhani ambao hutolea sadaka ya misa, kugawa na kuhudumu sakramenti mbalimbali, kutuhubiria neno la Mungu na mengi kadha wa kadha. Hao ni mshenga wa sisi kufika mbinguni. Lakini wapo pia watakatifu ambao hutuombea katika mahangaiko yetu hapa duniani. Wao husimama mbele ya Mungu wakituombea ili nasi tufike huko ambako wenyewe wameshafika. Lakini wapo malaika. Malaika wao kwanza hupigana na adui yetu mkubwa ambaye ni Ibilisi, lakini vile vile hutuletea ujumbe wa Mungu na kutulinda na kutuongoza tupite katika mapito ya njia ya haki na ukweli. Sasa kati ya malaika hao wengi wapo malaika wakuu watatu ambao wamejitokeza sana katika historia ya ukombozi. Kwanza, malaika mkubwa Mikaeli, huyu huwa anaitwa nani kama Mungu, kwa sababu yeye alipambana na anapambana na adui mkubwa wetu Ibilisi na kumsambaratisha. Kumbe yeye anakuwa nguvu ya Mungu katika kumwadabisha Ibilisi. Soma kitabu cha Nabii Danieli sura ya 10-21, unaona anapopambana na Ibilisi ili asituhangaishe. Lakini Gabrieli yeye anapewa mchango mkubwa sana katika umwiliko au umwilisho. Tunaona alianza pale hekaluni kumtembelea na kumpa habari Zakaria. Anasema, mimi ni Gabrieli ambaye husimama mbele ya Mungu, nimetumwa na Mungu kukuletea habari hii njema. Kwamba alikuwa anampa habari Zakaria atazaa mtoto Yohane Mbatizaji ambaye atakuwa mtangulizi wa Yesu Kristo mkombozi. Lakini Gabrieli huyu huyu anakwenda kwa Bikira Maria kumpasha habari kwamba atakuwa mama wa Mungu. Na baada ya mahojiano na majibishano mengi, basi Bikira Maria anapokea ujumbe kutoka kwa malaika Gabrieli na anaupokea kwamba atamzaa mkombozi. Ndio maana Gabrieli hujulikana kama nguvu ya Mungu, kwamba mkombozi amekuja kwa nguvu ya Mungu na si ya kibinadamu, alituletea habari njema. Lakini Rafaeli yeye hujulikana kama dawa ya Mungu, na ukisoma kitabu cha Tobiti unaona Gabrieli anakwenda anasema amemletea afya njema, amekuja kumponya Tobia kijana wa Tobiti, yeye pamoja na mkwe wake Sara. Kumbe anakuwa mwakilishi wa Mungu katika kutuponya. Basi hawa malaika wakuu Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli wana mchango mkubwa sana, wanatupatia ujumbe, wanatulinda na kutuongoza tupite njia za haki. Ni juu yetu sisi kuendelea kuwaomba na kuwategemea, waendelee kutulinda, waendelee kumpiga Ibilisi, watusaidie kumpiga Ibilisi ili siku moja nasi tufike mbinguni.